With all due respect, order here. With all due respect, let us stand up and sing our national anthem. With all due respect. Wale wamevaa kofia tafadhali tutoe tuimbe nyimbo ya taifa. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.
Thank you.
Thank you very much, honorable members. One thing I normally say, let our personal interests isizidi interest ya bunge la wananchi. Tunaelewana? Ruwaza yetu ama nia yetu isizidi ya bunge la wananchi. Tunaelewana? Na hiyo ndio huwa naambia wanabunge hapa. Tafadhali kwa heshima na taadhima, yale mahitaji yetu isizidi hapa mahali tumekusanyika. Na vile vile pia huwa nasema kama hapa bunge la wananchi tutaendelea kuwa hivyo, hakuna mahali civilians wanakaa wanaweza kuwa na matumaini inaweza kuwa organized. So tafadhali wale wamekuja, I know there are people who normally don't come to our session. There is a way we do our business. Unajua tukiwa Mkristo ukienda kwa mosque utashindwa hata kusali. Maana namna gani? So tafadhali wageni tunawakaribisha. Ndio sisi ni wananchi, lakini kuna wananchi concerned citizens. I don't want to go more on that. I just call upon the chairperson of Bunge la Wananchi Electoral Body 2023, Honorable CPA Robert Kiberenge. Thank you very much, Chair. Karibu kabisa.
Mwananchi ilianza early 90s as a grassroots social justice movement, as a platform for ordinary people expressing themselves on issues that affect them. Wakati huo mkikumbuka, tulikuwa na tunaishi chini ya dhuluma ya uongozi wa Daniel Toroitich arap Moi. So kukawa na watu wanajitokeza na mikakati mbalimbali ili kupigana na hiyo dhuluma. Bunge la Mwananchi ilianza as a very small gathering on Aga Khan Walk. A very small gathering. And slowly it grew and grew. Then the members who were there decided that now we need a space. So they shifted to Jivanjee. And now Bunge la Mwananchi is countrywide in over 37 counties right now as we speak.
Comrades viva. Viva, comrades, viva. I'm Kaindi Daniel from Kinangop constituency. Today at Bunge la Mwananchi, we had a very good session where the electorate board of Bunge la Mwananchi have been declared. And as our speaker will be announcing here, that is the declared electoral board that will be governing. What I want to say is that in case you hear any other, know that those are scam, they are scam, they are not from us. From us, through the speaker, those will be announced, they will be the electorate board. Thank you.
National People's Assembly. Today we had a very special session in determining the democratic process of the National People's Assembly. We are all aware that democracy in Africa is a very difficult proposition because always the opposition will want much more than what they deserve. And my work is to protect the dignity of the National People's Assembly. We will not allow Bunge la Wananchi to be taken And given to a man somewhere because he has money or because he has wealth. And that we have to protect our dignity, our identity, because that is what also the Mau Mau and other resistance Kenyans like Mekatilili wa Menza, Koitalel Arap Samoei fought for so that Kenya can gain its sovereignty. Today, we converge as enshrined in the Constitution of Bunge la Wananchi, and the chairperson of the defunct IEBC of 2023 was there with me to guide us through the electoral process. And I also, as the national speaker of this noble social movement, to guide on the standing orders of the National People's Assembly. But unfortunately, goons who were given money yesterday by a certain tycoon in this city to come and disrupt us. I'm very much thankful to my honorable comrades here who have assisted me in ensuring that the sovereignty of Bunge is maintained. And today, we conducted a free and fair, though there were some squabbles. But you know, in Africa, no one can get satisfied. So these were the people who were proposed to lead the 2025 IEBC of the National People's Assembly. And they reflect the entire face of our country, Kenya. First, I will start by Paul Kadhulu, who comes from Lower Eastern, Kitui County. We have Isaac Jared, who comes from Western, Vihiga County. We have Jared Kimathi from Upper Eastern, that is Meru County. We have Mwakoma Mjomba from Taita Taveta, that is Coast Province. We have Samuel Ngugi from Central Province, that is Murang'a County. We have Aswani Muhindi, that is Western, those sides of Bungoma, bordering Trans Nzoia. We have Maxwell Achola from Nyanza Province, Siaya County. So this is the face of Kenya, and these are the people who are going to conduct election of National People's Assembly. Bunge power. Power. Bunge power. Power. I'm very much delighted. And today, goons came to disrupt us, and I want to thank the people guarding me here. These are very good experts in matters of security and anti-terrorist. We were attacked by terrorists who were paid by a certain tycoon to disrupt Bunge la Wananchi. We will not allow that. We know what happens when Bunge la Wananchi is taken and given to someone. We know what has happened before, and we will not allow that. Bunge la Mwananchi is for everyone. And that is why we have even allowed business community, we have allowed boda boda people, we have allowed mama mboga ambao wako na sisi hapa kukuja kuongea mambo ya Bunge la Wananchi. Mimi kile nasema ni kwamba tuendelee kupeleka Bunge la Wananchi mbele. Sasa hawa makomishona watakutana, wachague chairperson yao, wachague treasurer yao, wachague secretary wao, wachague wale makomishona wengine ambao wataendelea na wapange mambo ya uchaguzi na Kenya iende mbele na Bunge la Wananchi iendelee kutetea wananchi, si kutetea mabwenyenye ambao wananyanyasa wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Bunge power. Power. Kwa hayo machache, mie nafahamika kama CPA Hagai Thenye, na mimi ndio speaker wa Bunge la Wananchi la Kitaifa.
Vijana walijitokeza kwa wingi na tumefanya kazi mzuri ya kuchagua commissioners wale wenye watatuongoza kwa kuchagua president mwenye atasimamia Bunge la Mwananchi. Kule kwa bunge tunachagua president mwenye ako na interest ya mwananchi na masuala yenye inahusu nchi, sio tu ile ya interest ya mtu binafsi, jinsi tumeona. Hapana, tunataka tupate kiongozi yule atatuelekeza kwa njia sawa sawa. Mambo ikiwa hayaendi sawa, tuna